Imekuwa nafasi ambapo joka iko anafanya vita na mwanamke. Mwanamke ni kanisa bibi harusi ambaye iko anapiganisha utawala ya nani? Ya shetani.
Ya Mungu.
Shetani iko anapenda apiganishe kanisa na kanisa liko linafanya nini? Linaipiganisha. Ndio kwa maana utaangalia wataalamu wameanzisha mipango yao kwa dunia. Yesu anasema mwende, au wanasema hatutafanya nini? Hatutaenda. Banakuwa na vitu vinaitwa ma SSC. SSC zimetoka wapi? ARC vimetoka wapi? Ni miunganiko ile yenye madhehebu zimefanya juu washindane na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Mungu anaanzisha utawala yake, anaanzisha guvernema yake. Wataalamu wa dunia wanasema hapana, ndani ya dunia sie tutaanzisha kitu kinaitwa nini? Demokrasi. Mwende muongezeke, muzale, mutawale nini? Kila kitu. Kamata Mwanzo 11. Haraka sana msomaji wangu.
11.
Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa, lakini siku hizi Yesu anasema injili ya uamsho na matengenezo itaingia kila mahali, na pale ndio mwisho itafanya nini? Itafika. Mwanzo 11 mstari wa 3
11:3 yake.
inasema nini?
11:3 yake tunasema mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakasemezana,
Hao wenyewe Mungu anasema mwende mkaijaze dunia na kuijenga dunia ikuwe mahali pazuri sana, mutawale kila kitu, mumiliki kila kitu, mtangaze uzuri wa Mungu. Wakati wajengaji wa shetani wamekuya kudunia, wakasemezana,
tufanye matofali
tufanye matofali
na kuyachoma vizuri.
na ile matofali tuyachome vizuri.
Sema, inaendelea na kusema hivi, tufanye matofali na tuyachome vizuri
Ehe. Ndiyo, tufanye matofali na tuyachome vizuri kwa moto.
kwa moto.
Aha.
Wakakuwa na matofali,
Wakakuwa na matofali leo kwa leo ni Wakristo,
wakakuwa na matofali kwa mawe
wakakuwa na matofali kwa mawe na lami kwa chokaa.
na lami kwa chokaa. Wakasema, tujijengee wenyewe
Wakasema tujijengee wenyewe nini? Yesu anasema enendeni ulimwenguni kote, au wanasema hatutaenda, tutajijengea nini? Muji, na tujenge munara wake,
muji na mnara, kichwa chake kifike mbinguni,
kichwa cha ile muji kifike mbinguni,
na tujifanyie jina,
na tujifanyizie jina.
hata tusisambazwe juu ya uso wa dunia.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Babeli ya roho ilipoanzishwa, imeanzishwa na viongozi ya madini. Yesu anasema mwende mdunia yote mzima, mtangaze injili, mtangaze habari njema, mufikie kila watu mdunia, mtawale kila kitu, mumiliki kila kitu. Babeli ya roho sasa inakuja inasema hatutafanya nini? Hatutaenda, tutajifanyizia muji na kichwa chake kifike wapi? Mbinguni. Muji yenyewe wameshenga ni mmoja wa madini, njoo muji wameshenga, banaanza jifanyizia shina. Hii kujifanyizia shina ni wakati wamekala pamoja, wameanzisha kuorozesha majina za madini, kuwapatia manimero, kuwapatia mabate postale, kuwapatia na majina mbalimbali, juu wasifanye nini? Basi sambarikane. Mpaka wanasema tutajengele muji, kichwa chake kifike wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Kichwa kenye kiko kinafika mbinguni na kinachukiza Mungu, na ndio kitaacha Yesu anafanya nini? Anashuka. Ni maneno ya uongo wako wanafanya nini? Wanasema.
Wanasema
Mafundisho ya uongo inafika mpaka wapi? Mbinguni.
mbinguni.
Oro kurudia ya Yesu, Biblia inasema ni siku ya ole sana kwa wale ambao watakutanika wako ndani ya mapenzi ya nani? Ya Mungu.
Mungu.
Wanadamu wakaanza demokrasia yao. Mungu anasema hivi, wanadamu nao wanasema hivi. Mungu anasema mwende, au wabandi wanasema hatutafanya nini? Ni machukizo na ni machafuko sana.
Hatutaenda.
Vinaonekana kama vile vitu vya kupendezesha nani? Mungu.
Mungu.
Lakini watoto wa Mungu haiko vitu vya kupendezesha Mungu. Kiongozi mwenye uko naongoza watu, sio kwenye uko napeleka watu. Hauna yako mbingu, hauna yako mbingu. Mbingu ni ya mfalme mmoja ambaye ni Yesu.
Amen.
Tumekuya duniani juu tuhubiri habari njema ya Yesu. Tumekuya duniani juu tutangazie watu Yesu ni nani. Tumekuya duniani Tuandae njia kwa watakatifu wa Mungu. Tumekuja duniani kuonyesha watu siri na ujanja wa shetani ili wanadamu wapigane na shetani. Yesu akarudia, sisi wote twende wapi? Mbinguni. Lakini viongozi na mabandi wa kiroho wameishaingia watoto ya Mungu. Na Yesu anasema angalieni vizuri sana, manabii ya uongo siku za mwisho watafanya nini? Watatokea.
Watatokea,
Siku za uongo, makristo ya uongo watafanya nini? Watatokea.
watatokea.
Hawa wote unaowaona hapa wote ni wakristo wa nini? Wa uongo.
Waongo.
Wanaanzisha demokrasia ndani ya dunia, wanaanzisha mpango wao ndani ya dunia. Mungu alianzisha kanisa lake, akapanga taratibu za huduma, akapanga taratibu za huduma hata ndani ya Israeli. Mungu aliambia wana wa Israeli, mie peke ndio ndakuwa nawachagulia mtu mwenye atakuwa na waongoza, mie ndio ndakuwa nawachagulia mtu mwenye atakuwa na wamiliki.
Vraiment
Bayahudi nao infiltration ikafanya nini? Ikaingia.
ikaingia,
Bakafika mwatua bakaambia Mungu, hatutaki tena Mungu tuongoze, tunataka na sisi tutembee sawa vile mataifa wanafanya nini? Wanatembea.
wanatembea.
Mungu tupatie mfalme, utupe mfalme, utupe mfalme, tunataka tutembee sawa pagani. Mungu akaambia Samuel, acha hawa watu hivi wanadeklare nani? Mfalme.
Mfalme.
Batapata mfalme, atawapiga, atawatesa, atabaua na atafanya nini? Atawaangamiza. Banadamu wakapenda demokrasia yao, wakapenda utawala yao kuzidia ya nani? Ya Mungu. Kamata kitabu ya Kutoka 20 mstari wake wa 4. Kwa haraka kabisa, Kutoka mstari wake wa 4.
20
Usikie kile ambacho wanadamu wamejifanyisia leo. Mungu anatutenga mbali na kila maabudio yote ya kimapepo, maabudio yote ya masanamu, maabudio yote ya Babeli, maabudio yote ya Misri, kwa sababu watakatifu wameingia katika nchi takatifu, na ndani ya nchi takatifu hairuhusike tubebe masanamu zote za Misri wala ibada zote za Babeli. Tunapashenda ndani ya nchi takatifu, sisi wote tukiwa watakatifu. Kutoka 10.
24 yake Kutoka, tunasoma mjina la Yesu Kristo.
Amena kubwa.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
Mungu anasema mwanadamu yeyote asijifanyizie sanamu ya kuchonga,
wala ya kitu kilicho mbinguni juu
wala usifanye sanamu ya kitu kenye kiko mbinguni juu,
wala duniani chini
wala usifanye kitu kwa mfano wa Mungu kenye kiko chini ya maji,
wala ndani ya maji chini ya dunia.
wala usifanye vitu vyenye viko chini ya maji, chini ya dunia.
Usijiiname mbele yako kuziabudu na kuzitumikia,
Usiiname mbele ya vile vitu, usiiname kwa kuziabudu, usiiname kwa kuzitumikia,
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako
ni Mungu mwenye wivu.
ni Mungu mwenye nini? Mwenye wivu. Huyu ni Mungu anataka aanzishe utawala na guvernema yake na uongozi yake kudunia. Anaambia watu, kama mnataka muone uzima wa milele, siku moja msijifanyake nini? Sanamu ya kuchonga. Mwanadamu anasema hapana. Hivi wewe Mungu unasema siye tutajifanyizia. Kama tena ile Kutoka 32 anza mstari wake wa kwanza, usikie kiburi ya mwanadamu, majivuno ya mwanadamu na uongozi wa mwanadamu. Kila leo ni machukizo kwa Mungu. Kenye Mungu anakatala, mwanadamu anakubali.
32 moja yake tunasoma mjina la Yesu Kristo.
Mstari wa kwanza inasema nini? Amen.
Na wakati watu walipoona ya kama Musa
Wakati wana wa Israeli walipoona wakati Musa ameenda kwenye mlima wa Sinai kwa kuomba Mungu amekawia,
amekawa kushuka mlima, watu wakakusanyikia Haruni
haya kabisa, watu wakakusanyikia Haruni, wakaambia Haruni, simama
wakamwambia, simama utufanyie miungu
utufanyizie miungu, hata kama Mungu alikataza,
itakayokwenda mbele yetu,
hii miungu iende mbele yetu,
kwa maana huyu Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri
kwa maana Musa mwenyewe alitutosha Misri, amekawia,
hatujui neno gani lililompata.
hatujue neno gani limempata huko. Haya kabisa, Haruni akaambia Waisraeli,
Haruni akawaambia, vunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake
mvunje pete na dhahabu zenye ziko kwa masikio ya wanamke wa wana wa Israeli.
wa wana wenu na ya binti zenu,
Haya, tulia, kila wa kusoma ataendelesha. Ile ni kitabu ya Kutoka 32 Na 2 mstari wa kwanza na Kutoka 20 mstari wake wa 4. Mungu anasema msijifanyizie sanamu yoyote ya kuchonga ya kitu kenye kiko mbinguni, kenye kiko duniani, kenye kiko majini au chini ya dunia ya chini, msifanye. Wanadamu wakaingiza kitu kinaitwa demokrasia. Wakasema Mungu hatutaki utuongoze, sie tutafanya sanamu. Wakaendea Haruni wakamwambia, bwana, tunataka tufanyie sanamu iturudishe Misri kwenye tulitokaka, tulikuwa tunakula, tulikuwa tunaishi vizuri. Huku kwenye mnataka tubeba Kanani, tunaona shida na magumu, labda hatutafikaka, tutengeneze. Haruni akakuja akasema, okay, msifunje mapete, msifunje masikio na mapambo yote mlitoweka nayo Misri ni watengeneze. Wakatengeneza ndama, ndama ikakuwa. Biblia inasema wakacheza, wakatukuza, wakasifu, mbingu kaingia kilio. Mungu akajifunza kwa gharama aliyoifanya kuwatosha Misri mpaka wafikishe kwenye wamefikia. Mungu akalia, na ile siku mbinguni kulikuwa kilio, na Mungu akasema, Musa shuka, hawa watu wote nataka waangamiza na kuwamaliza. Hii viongozi ya dini wako wanachonganisha mataifa na Mungu, hawaangalie gharama Yesu alifanya kuacha mbinguni. Huyu Mungu wanampiga fimbo, banamdharau, iko anaongea verite, wanampiga kofi. Kuhani mkubwa Kayafa na Ana walipiga Yesu makofi, lakini Yesu akavumilia juu aokoe dunia. Lakini wenye wanakuya angamiza hii dunia, kama vile Haruni alitengenezea watoto wa Israeli ndama, hivyo ndio viongozi hawa nao wanaongoza watoto wa Mungu motoni.
Vraiment.
Kuliko waonyeshe Mungu, wanaanza watengenezea masanamu za kuwarudisha wapi? Misri, mdunia tena.
Misri.
Vyenye tuliacha mdunia tusiviabudu, njoo vyenye wanaleta leo tufanye nini? Tuabudu.
Tuabudu.
Dini hii moja mama, Mungu anasema msiabudu sanamu ya kitu chenye kiko wapi? Mbinguni, wala nini?
Mbinguni, duniani,
Duniani, mfano wa mwanamke wala mfano ya nini? Ya mwanaume.
ya mwanaume.
Wenyewe wanakuja wanasema hapana, sie tuko ndani ya uhuru ya mwanadamu kufanya nini? Kujichagulia.
Vraiment.
Mwanadamu atajichagulia kenye atafanya. Wenyewe wameanzisha mipango ya masanamu kudunia.
Vraiment.
Wameanzisha sanamu ya Yesu bandi, hapana Yesu wa mbinguni, Yesu feki wa Uingereza. Amezunguruka mitaani kote akiomba huruma, mnisamee hao jamaa njoo walinifanyisha hivi.
Kweli.
Yesu alikuwa duniani, hakuna kamera, hakuna foto, hakuna pare iliyompicha.
Kweli.
We mwenyewe uko mtaalamu, nenda uliza kwenye internet. Yesu amezaliwa mpaka ameondoka duniani, amerudi mbinguni kwenye utukufu, hakuna chombo kilikuwa duniani. Yesu ametoka, hakuna aliyempicha.
Amen.
Lakini Waroma wamekuja na sanamu zao za wanaume na za wanawake, wameleta foto ya sanamu ya miungu wanaoiabudu, wanaita kwa jina la nani? La Yesu, na wanaambia watu waende waiabudu. Hawachoki, wanaleta ingine sanamu ya mwanamke banamuita Semiramis. Hii sanamu mnaonaka wa Roman Catholic wanatia ndani ya mahekalu, wanatia kwenye manyumba, wanatia ndani ya mashingo. Haiko Maria mama wa Yesu. Mama wa Yesu alikuwa duniani na hakuna picha, hakuna pareo, hakuna foto yoyote iliyompicha. Huyu mwenyewe mnaona na mtoto mumikono, havale viato, banamtilia mishale ya jua na mwezi anakanyangia, si mama wa Yesu. Hii ni pepo, hii ni temo yenye napatiaka Waroma nguvu ya kutawala dunia kwa kuchonganisha wanadamu na Mungu. Wanakuwa wanaambia wanadamu, wakati unataka omba, wende upige magoti chini ya sanamu ya nani? Ya Maria, utie maombi yako, mwambie akuombee kwa nani?
Ya Maria. Kwa Yesu.
Kwa Baba. Yesu anasema ombeni kwa nini? Kwa jina langu.
Langu.
Hii ndio uongozi wa Yesu.
Vraiment.
Hii ndio teokrasia ya Yesu.
Amen.
Mkitaka muombe, muombe kwa jina la nani? La Yesu.
Langu.
Wapinzani wa Yesu wanaleta sanamu zenye Yesu anakataza, banasema muombe kwa jina la nani? La Maria.
La Maria.
Shida na laana zimekula dunia. Achana kuabudu hii mambo. Moto unaenda kama umekamata chapele, umetia kwa sanamu, umeitia mshingo, na kwambia parapanda ikalie, mbingu haifanye nini? Hauendi.
Hauende.
Hauwezi linganisha Mungu na sanamu. Biblia inasema Mungu si Mungu wa wafu, lakini ni Mungu wa walio nini? Hai.
Hai.
Hakuna siku unaweza linganisha Mungu Wazike wafu wao, twende kwa Mungu aliye hai.
Kweli.
Biblia inasema Yesu ni yule yule jana, leo, hata nini, hata milele.
Amen. Jana, leo, milele.
Alikufa na akafanya nini? Na akafufuka, akasema ninaenda kuandalia nini?
Akafufuka.
Makao.
Makao.
Nikimaliza nitakuja kufanya nini? Kuwachukua.
Kuwachukua.
Sasa kuna bataalamu ba kiroho penye wameingia ndani ya dini kwa ujanja wa shetani, bako wanaondoa watu ndani ya njia ya mbinguni na kuondoa watu, wanawafundisha mafundisho ya nini?
Amen.
Ya mashetani, ya sanamu wamezingiza, na mpaka sasa ukienda sana utakuta sanamu.
Ya sanamu.
Kuna wengine wanaitwa Wabranhamiste, mbele ya kuomba huku mbele madhabahuni watatia picha ya Yesu fake, wanatia na picha ya nani? Ya Branham.
Ya Branham.
Hakuna kwenye kanisa lilianza, hata kwenye makanisa saba Asia Ndogo balikuwa wanaingia muhekalu, ndani ya hekalu mulikuwa tu viti yenzenze, vitu vya kumtukuza Mungu, lakini hii mapambo ya masanamu haikufanya nini? Haikukuwa.
Haikuwaka.
Hii imeanza muhima siècle yenye dini ya Roman Catholic inaingia kudunia baada ya kuangamiza mitume wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Ibada taratibu, ibada taratibu za masanamu zikafanya nini? Zikaingizwa.
Zikaingia.
Hazikukuwaka wakati wa mitume, hazikukuwaka wakati wa manabii, zimeingia wakati ya hii siècle. Après 5 siècle Rome iko na pia dunia yote mzima, wakati kanisa mama inaanza duniani. Konstantino mfalme wa Rumi mwenye aliingia baada ya kuua mitume, akaingia akaanzisha miungu ya wapi? Ya Roma, akaingiza ndani ya Ukristo.
Roma.
Maabudu ya mashetani ikafanya nini? Ikaanza, wakaingiza polepole taratibu, zikafanya nini?
Ikaanza.
Zikaingia, wakageuka, wakaleta sanamu za kiroho za mafundisho, wakaambia Waprotestanti, tumekuwa watoto wa baba huyu mmoja, mafundisho yetu na yenyu inabidi vikuwe vimoja.
Ikaingia. Mmoja.
Wakaambia Waprotestanti, sisi tumefundishwa kwamba mbinguni kuna wamungu wangapi? Watatu.
Watatu.
Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu nini? Roho.
Roho.
Umesoma Biblia ya wapi? Umesoma andiko ya wapi yenyewe imekwambia kama mbingu kuna kwa Mungu watatu? Makufuru na machukizo, makufuru na machafuko. Mbingu kuko Mungu huyu mmoja na naitwa kwa jina la nani?
Mmoja.
La Yesu.
La Yesu Kristo.
Wakaanzisha mafundisho ingine, leo ni ya dini. Yesu anasema mwende mubatize watu kwa jina. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwende mubatize watu kwa nini?
Kwa jina.
Juu ili jina ndio linaondoaka dhambi na makosa.
Kweli.
Lakini hawa sawa wanakuja wanaenda batiza watu kwa majina. Yesu akusema mwende mubatize watu kwa majina. Soma ile kitabu ya Mathayo 28 mstari wa 9, utasoma Yesu anasema enendeni mkafanye mataifa yote wanafunzi, watakayeamini na kubatiza mumubatize kwa jina, hapana kwa majina. Mitume wakaachiwa Injili, mitume wakaachiwa kazi. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 36, Petro akasimama siku ya Pentekoste, Roho Takatifu akashuka juu yao, nguvu za Mungu zikashuka kama ndimi za moto, wakajaa Roho Takatifu, wakajaa nguvu za Bwana. Mitume wakatoka nje, wakafundisha Waisraeli Mungu, wakafundisha Yesu katika Israeli. Milioni ya watu wakawatembelea ndani ya Yerusalemu, wakasema hao watu wamefanya nini? Wamelewa.
Wamelewa.
Petro akawaambia hawajalewa. Hamjasoma kwenye kitabu ya Yoeli 2 mstari wa 28? Yesu anasema itakuwa nyakati za nini? Za mwisho.
Za mwisho.
Mungu atatuma roho yake juu ya watu wote, vijana wataona maono.
Wote. Amen.
Ndio hii tuko tunawahubiri.
Kweli.
Mungu alikuwa ameitabiri zamani na kusema vijana watakuwa na marevelation na watazifundisha kudunia, wazee wataota ndoto, wadada watatabiri.
Amen. Vraiment. Kweli. Vraiment. Amen.
Hamjasoma? Petro akasema watu hao wafanye nini? Hawalewe. Akawaambia tubuni, kila mtu abatizwe kwa jina la nani? La Yesu.
La Yesu.
Ili jina ndio litaleta ondoleo la dhambi, ili jina ndio litapatia watu kupata nguvu za Roho Takatifu. Na hii ahadi ya kubatiziwa au nom de Jésus, ya kubatiziwa kwa jina la Yesu, iko yenu juu ya Wayahudi, juu ya watu yote venye viko mbali, viko Rwanda, viko Tanzania, viko Marekani, viko Ulaya, viko Asia ndogo, Asia kubwa, viko duniani kote. Hii ahadi ni kwa ajili ya wale watu wote, na kila mtu mwenye atakuwa ameitwa na nani?
Na Mungu.
Na Bwana amujie. Hii ndio ilikuwa kazi ya Injili, kazi ya ujumbe katika dunia, watu waaminishwe na waamini kwamba Mungu ni mmoja, Na jina la pekee duniani ambalo na mapepo likasikia hili jina linatetemekaka ni jina la Yesu Kristo.
Vraiment.
Watu wanabidi wabatizwe kwa jina la nani?
Amen.
La Yesu.
La Yesu.
Watu wanabidi wafundishwe kwa jina la nani? La Yesu.
La Yesu.
Kwa sababu ukasoma Warumi 6 na kupatia, kwa sababu hizi dini haziambiake watu wasome, banafundisha watu mikato mikato, sehemu kidogo sehemu kidogo, lakini nakupa maandiko ili usome na uelewe hawa watu wamechinjia dunia wapi, wameuia dunia wapi kiroho, mpaka saizi wanafanya vita na Yesu. Lakini tunafundisha hakuna siku injili ya Yesu itakufa. Yesu amesema nitajenga nini? Kanisa, wala milango ya giza itafanya nini?
Kanisa
Hata wasimame namna gani hawatashinda nini?
haitalishinda kanisa
Kanisa. Kanisa lina nguvu za nani? Za Mungu, si za mwanadamu.
za Mungu. Vraiment.
Ukisoma Warumi 6 mstari wake ni wa 3, Biblia inasema hamjue kwamba wote waliobatizwa katika Kristo wamebatizwa katika kufa kwake, kama vile Kristo alivyozikwa ndani ya ubatizo na kafufuka, hivyo kila mtu ambaye amebatizwa kwa jina la nani? La Yesu, amebatizwa katika kufa kwake na amefufuka pamoja na nani? Na Kristo. Unapobatiziwa kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho, ni kusema ukatoka katika mwili, mbingu ufanye nini? Hauendi, kwa sababu mwenye atafufua wanadamu ni nani?
Hauende. Yesu.
Yesu. Baba hafufui, Mwana hafufui, Roho hafufui, anayefufua ni nani?
Kweli. Amen.
Ni Yesu.
Yesu.
Sasa hawa wanajua Yesu ni nani, na utawala ya wapapa na ya Waroma ni kushindana na nani? Na Yesu.
Na Yesu.
Kwa sababu Kaisari Augusto hakuitika mfalme mwingine.
Vraiment.
Walipoambia Herode, kuna nyota tumeona mashariki ya nchi, na hii nyota tumeona imezaliwa, kuna mfalme amefanya nini? Amezaliwa. Herode akajiuliza, namna gani mfalme mwingine anaweza zaliwa? Akaambia watu, mwende mtafute nini? Nyota ile ndaiabudu na mimi. Kumbe lengo ya Herode ilikuwa ni kuona mtoto amuue. Huyu Yesu kuzaliwa kwake ilikuwa ni mfalme amefanya nini?
Kweli.
Amezaliwa.
Amezaliwa.
Sasa Waroma walikuwa wanajua hao ndio wafalme wa nini? Wa dunia.
Kweli.
Hakuwezi kuwa mwingine mfalme. Wakaanzisha kazi ya kupingana na nani? Na Yesu.
Na Yesu.
Hata wakati Yesu alifufuka, Waroma walipatia maaskari pesa waliokuwa wanachunga kaburi. Mseme katika dunia hakufufuka, wanafunzi wake waliiba maiti. Haleluya! Bwana apewe sana.
Amen. Amen.
Ndio waimbaji wanaimba, hata kama walimuua Yesu, injili inafanya nini? Inaendelea.
Inaendelea.
Hata kama waliua mitume, injili inafanya nini? Inaendelea.
Inaendelea.
Walioua mitume ndio viongozi ya dini, waliua Yesu ni viongozi ya dini, si serikali.
Kweli. Wale wale.
Benye wanauaka watoto wa Mungu ni madini. Ndio Paulo anasema, wakati nilikuwa mtu wa dini, nilikuwa mimi naliuzi kanisa la nani?
Kweli.
La Yesu.
La Yesu.
Nilikuwa mimi naua wanafunzi wa nani? Wa Yesu.
Wa Yesu.
Nikazani mimi namfanyizia Mungu nini?
Ibada.
Ibada. Mtumishi, okoka na uamini.
Amen.
Tumikia Mungu kwa kweli na kwa haki.
Kweli.
Mafundisho hii sikubabaishe.
Vraiment.
Usipoteze ekilibre. Siku inakuja utatoa raporo ya manafsi uko unapoteza.
Amen. Kweli.
Kama Mungu akukuita kwa injili, acha, kaa na utulie kama vile mitume walitulia wakangojea roho wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Usisome teolojia na ukue haraka kwa kwenda ubiri, utaulizwa, utaulizwa, utaulizwa. Nafsi moja ikapotea na kwambia utafanya nini? Utaulizwa. 23.
Kitabu gani?
Mathayo 23, haraka, mstari wa 30 wa 13. Utaulizwa mahali kwenye unabeba watu.
23:13.
Inasema nini?
Kitabu ya Mathayo tunasoma mjina la Yesu Kristo.
Amen kubwa.
Lakini ole wenu,
Yesu anaanza tangazia mapasta na wahubiri na wainjilisti na maaskofu na hizi dini zenye hazipendi tena fundisha Yesu ni nani mwi dunia. Yesu anasema ole wenu waandishi na nini na Mafarisayo.
ole wenu, ole wenu waandishi na Mafarisayo wadanganyifu, kwa sababu mnafungia watu ufalme wa mbinguni,
Haya kabisa, mko wadanganyifu sana. Lengo ya hawa watu ni kufungia watu ufalme wa nini?
wa mbinguni.
Wa mbinguni. Bakristo Mungu. Watu wanapenda watumikie Mungu. Mtu iko mzambi, iko magumu ya dunia, iko mateso ya dunia. Siku moja anasikia watu wanahubiri, anapenda atumikie nani? Mungu. Shida ya huyu Mkristo ni kukutanana na mtumishi bandi wa kiroho.
Vraiment.
Ndio shida.
Amen.
Me wanadamu wanapenda Mungu. Penye wanatosha watu njia za Mungu ni watu wameshita viongozi. Kuna wengine wamesimama, wamekosa makazi, wameingia mkazi ya kuhubiri. Kuna wengine wamesimama, wamesoma, wamekosa vya kufanya, wanaanza tafutia Mungu ndani pesa, hawakuhubiri tena Injili. Njoo Yesu anasema wale watu hawatumikie Mungu wa mbinguni, lakini Mungu wao ni tumbo zao. Hawakwambie tena ukweli, wanaanza kuficha. Yesu anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo, mbona mko mnafungia watu? Mbona mnawafungia watu falme ya mbinguni? Aha.
Kwa maana ninyi hamuingii.
Hawa walishajua kwamba hawataingia. Juu ameshafanya makubaliano na kuzimu. Hawezi fanya makubaliano na mtu mwenye kunaabudu masanamu asionenda mbinguni. Yesu anasema kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Kuna ushirika gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Hakuna ushirika na hakuna mapatano. Hakuwezi kuwa mapatano ya mtu mwenye anasema ninaamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kisha wamuunganisha na Muislamu. Ndugu zangu, upotevu gani hii imekuwa mdunia?
Vraiment.
Ni Mungu gani mwenyewe utaomba unaamini Yesu? Muislamu anaamini Allah kibaru, na Qur'ani inasema Allah, tamko Allah si jina ya Mungu, tamko Allah ni jina ya kimashetani. Juu ya nini wewe Mkongomani baanze kuambia Mungu mlugha yako yako? Si wakwambie Mungu mlugha yako kuliko waanze kuambia Allah kibaru, Allah kibaru.
Vraiment.
Allah unajua ni nini? Qur'ani inasema tamko Allah si jina la Mungu halisi, tamko Allah ni shetani. Sasa banakwambia wewe unaamini Yesu, ujiunge na Muislamu, mtaomba Mungu gani? Si mchanganyiko inaingia.
Vraiment.
Unabatizwa kwa jina la Yesu ndani ya Uislamu ukaingia ni kusilimu. Ukisilimu banakwambia ndio umebatiziwa. Maana yake ukisilimu nini? Mkatale Yesu si Mungu.
Vraiment.
Na ndio dhambi ya makufuru.
Kweli.
Na umwitike Muhammad kama ndiye mtume wa Mungu peke yake.
Amen.
Kisha wanakwambia huyu anayekataa Yesu si Mungu, wewe Mkristo unayeitika Yesu ni Mungu, muungane. Babeli manake nini?
Mchanganyiko.
Ndiyo imekuwa hapa duniani. Roman Catholic anaabudu sanamu ya Semiramis Bikira Maria, picha ya sanamu. Wewe hapo uko Mkristo unajua kwamba Yesu amekwambia tusiabudu sanamu yeyote. Kisha hapa banakunga wewe na Roman Catholic banabatia pamoja, mtaabudu Mungu gani?
Gani?
Babeli manake nini? Mchanganyiko.
Mchanganyiko
Hapa ndio dunia, watoto wa Mungu, imeangamilia na kupotelea sana. Na tusipoangaza nuru, tusipoangazia dunia, dunia itaendelea yumba yumba. Lakini Yesu anasema na habari njema ya nini? Ya ufalme itafanya nini?
ya ufalme itahubiriwa tena.
Itahubiriwa. Haleluya! Na habari njema ya ufalme itafanya nini?
Amen.
Itahubiriwa tena.
Itahubiriwa tena.
Hapo ndipo ile mwisho itafanya nini? Itatokea.
Itatokea.
Endelea.
Inaendelea na kusema, kwa maana ninyi hamuingii ninyi wenyewe, wala wale wanaoingia.
Haya kabisa. Nyinyi wenyewe hamwingii. Aha. Wala penye biko wanataka waone Mungu. Mkristo wa watu anatoka mzambi, anasema nilikuwa mlevi, anasema nilikuwa mwasherati, anakuta mhubiri anasimama, mhubiri anasema njoni kwa Yesu, mkaamini Yesu atawaokoa. Ule mtu anatoka ndani ya zambi. Huyu mwenyewe na kuhubiri ni bandi wa kiroho. Ye mwenyewe maisha yake kiroho haisimami. Ye mwenyewe hajui Yesu ni nani, hajui Mungu ni nani, hana roho wa Mungu, kwa sababu kazi ya roho ni kukuya shuhudia Yesu ni nani katika dunia. Lakini huyu hana roho wa Mungu.
Vraiment.
Wakati amesimama anataka apore ule Mkristo hela zenyeko nazo, amuonyeshe njia ya nini? Ya uongo, kwa sababu Yesu anachukia dhambi. Huyu Mkristo anakuya, batamwambia kuya vile,
Ulivyo.
banampoteza njia. Amen, amen.
Amen.
Wakaanzisha kitu kinaitwa demokrasi. Hii demokrasi ni mapenzi ya shetani. Hata government na serikali zetu mwenye anaziongoza leo Ni Ibilisi. Ndio kwa maana mtaona hata serikali ni umwangaji wa damu, umwangaji wa damu, umwangaji wa damu.
Vraiment. Amen.
Me watu wangeendea neno la Mungu haingekuwa vile.
Kweli.
Israeli ikasema Mungu hatutaki tena, Mungu atuongoze, tuombee mfalme na sisi twende sasa vile mataifa wanatembea, hatutaki. Mungu akaambia nabii, banaomba mfalme saa mataifa, mimi nataka bapatia, atawapiga, atawatesa, batenda utumwani. Israeli ikapoteza neema. Israeli ilikuwa kapinye na ilikuwa na president. Mungu hakuitikaka kwa kuwa na president. Mungu ndiye alikuwa rais wao. Mungu ndiye alikuwa president wao. Bo peke wakasema hapana, tunataka demokrasia. Uhuru, uhuru. Na njoo yale wa Freemason wametuletea. Oh, pouvoir du peuple, par le peuple, pour le peuple. Ya wapi? Ya wapi mmeona ndani ya dunia? Kama ni utawala ya kusema watu wanajitawala, mbona wameua rais wa Tanzania kukatala corona?
Vraiment.
Anakatala vaccine, wameua Pierre Nkurunziza. Anasema hii sitaki, haifiki kwangu, si ameuawa. Kama ni utawala ya watu kujitawala, kwa nini hawatuache tuseme vaccine zenu msibakiane?
Vraiment.
Tutaomba Mungu atusaidie. Lakini kwa sababu watu wamechanganyikiwa, si utawala ya watu kujitawala, ni shetani kuitawala dunia kwa siri na kwa ujanja.
Amen.
Kwa sababu kitabu ya Tesalonika wa pili 2:1 inasema kwamba kazi za shetani ziko zinafanyika kwa nini? Kwa siri. Shetani mwenyewe afanye nini? Haonekani.
Hajaonekana.
Zinaonekana kwa siri namna gani? Ni ndani ya kitu kinaitwa demokrasia.
Yeah.
Kamata kitabu ya Samueli wa kwanza 8 mstari wake wa 7. Sikiliza vile watu wamepoteza neema ya Mungu. Wakongomani na ndugu zangu ambao mngali na tumaini ya Yesu, Biblia inasema.